Lipo tu miaka yote upo. Sikia wewe, kadri unavyokataa kuokoka ndivyo unavyojiletea laana kwenye maisha yako, unavyojiletea mikosi kwenye maisha yako. Hey! Asifiwe Yesu Kristo. Ngoja nimalizie hapa kidogo. Biblia inazungumza hawa watu wakaanza kutoboa dari, maanake wamefanya maamuzi magumu. Tutalipa. Kuokoka sio mchezo. Kazakayo kakasema nitaenda kupanda mkuyu. Usije ukafika nipanda asubuhi mapema na kupanda, fikiria kafupi alafu kazito kana kilo za kutosha, unapandeje kwenye mti? Haikuwa shughuli ndogo. Kukutana na Yesu sio shughuli ndogo. Fanya maamuzi. Kaliondoka alfajiri wakati bado watu hawajaanza kupita pita, kakaanza kupanda, kanashindwa, kanadondoka, kanarudia, kanadondoka kwa ajili ya uzito na ufupi, kanarudia. Alafu ni kabosi, kabosi kwenye cheo kikubwa, kakusanyaji ka ushuru, tungekaita kama leo kwenye ile nani ile nani, kanakusanya ushuru. Alafu kamepata unene mwingine umepitiliza, kwa sababu kanakula rushwa. Kila kakipanda kanaanguka chini, mwisho kakafaulu, kakakaa kule juu. Kamekaa kule juu, watu wanapita hapa chini hawakaoni, na kenyewe kametulia tu, kanasubiri. Wewe unaondoka, unasema nimeshasikiza kwaya naondoka. Sawa, utayakuta huko njiani yanakusubiri, yanasema ngoja tukuwahi, unaweza ukaokoka kesho, ngoja tukuwahi. Ghafla Yesu akapita hapo. Alipofika kwenye ule mti, nachoshangaa Yesu, wengine wote hawaoni kama juu kuna mtu, ila Yesu anajua kuna mtu amenisubiri muda mrefu. Huyo nataka nianze naye, nataka nianze naye huyo mtu, nataka nianze naye kumsaidia. Kuna mtu hapa jioni ya leo, Yesu ataanza na wewe, ataanza na wewe jioni ya leo Yesu Kristo. Halo, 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 halo. Mavuvuzela, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana